Za kupata matokeo mazuri sana au mazuri ya kawaida, kwa maana ya sare, wote kugawana point ama mmoja atachukua zote tatu. Leo kocha Luc Eymael wa Yanga, Mbelgiji huyu, anaongoza kikosi hiki kwa mara ya kwanza, anakumbana na Mecky Maxime ambaye msimu uliopita mechi zote mbili za VPL dhidi ya Yanga alipotea maboya.
Ni miongoni wa watu ambao walisababisha timu hiyo iondoke. Kikosi cha Yanga, mwalimu akiwa ameanza na Farouk Shikalo, Paul Godfrey, baada ya muda mrefu Calvin Lamine Moro na Ade Yumsale, mchezo wa pili akianza wa ligi, Mapinduzi Balama, Mohamed Issa Banka, Abdulaziz Makame na Haruna Niyonzima Fadhili huyu ambaye ndio nahodha kwa siku ya leo. Ditram Nchimbi anaanza katika safu ya ushambuliaji, yupo katika kikosi pia, lakini upande wa Kagera Sugar Benedict Tinoko ni nyota ambaye anaingia kwenye historia ya kucheza vilabu vyote Mtibwa pamoja na Kagera Sugar. Kuna Mwaita Gereza upande wa kulia, upande wa kushoto yuko David Charles Luende. Pacha eneo la kati ni Eric Kiaruz Mopa pamoja na nyota Juma Said Nyoso, Yusuf Mhilu nyota ambaye anaongoza kwa mabao kwenye kikosi hiki, lakini Zawadi Mauya, Abdalla Seseme, Ugo Master pamoja na safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Frank Ikobex ama Ikobela, mchezaji wa zamani wa Stand United pamoja na Mbeya City. Haruna Fadhili Dionzi ndio ana kile kitambaa cha unahodha, yuko na Said Juma Nyoso, mchezaji wa zamani wa Ashanti United, Coastal Union, Mbeya City pamoja na Simba Sports Club, bila kusahau amecheza timu ya taifa ya Tanzania. Luc Eymael, kocha wa zamani wa kikosi cha Black Leopards, AC Vita na vilabu kadha wa kadha, Mbelgiji mwenye miaka 60 leo kwa mara ya kwanza katika benchi la wananchi. Mecky Maxime nyota ambaye anatajwa kuoniwa na Yanga kama kocha msaidizi, lakini leo yuko upande wa kibarua chake. Kagera Sugar ndio nahodha wa jahazi lao hii leo. Ali Jangalo kwa pembeni pale, kocha wa zamani wa Coastal Union, wakiwa na kijana wa zamani wa Yanga Yusuf Mhilu ndio nyota kwa upande wa Kagera Sugar.
Kabumbu imeshaanza katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ni Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Tengo kule Gisenyi, Rwanda. Atatona Ikobela sasa, Frank la mpira ambao na kwa mboga tu kwa Faruku Shikalo.
Tokea upande wa kushoto, jaribio la kwanza golikipa analizuia.
Tuone kama watafanikiwa kwenda, bado ana nafasi. Yusuf Mhilu amempindua sawa sawa pale. Yusuf anaitoa kwa nje, nafasi, mpira unakwenda juu, tabaki mawinguni. Kwa nafasi nzuri sana ile wameipata vijana hawa Kagera Sugar. Seme namna gani?
Alipita Yusuf Mhilu, Abdulaziz Makame alijaribu kutumia hata mikono lakini wapi, namna ambavyo mpira umekuja nje.
Patrick Sibomana anaongea katika nafasi, Niyonzima Haruna Patrick sasa mina ndani kule, nafasi nzuri sasa ile Banka, hey, hey. Oh la la, amini anachokiona Mo Banka hapa. What a move!
Baada Ditram aliiseti ya kuhitaji kuwa mchoyo, akamwekea vizuri kabisa Mohamed Issa Banka.
Tazama hii James
Mo miujiza, anachagua engo ya kushoto na mpira wake unakosa macho na kwenda nje, anabaki kujilaumu tu. Ni shambulizi la kwanza ambalo unaliona lina madhara ambalo limefanywa na Yanga. Mabadiliko ya lazima, unaweza kuona Eric Kibirige anaingia kuchukua nafasi ya Frank Ikobela. Jackson Eric Harold Kibirige, nyota wa Uganda ambaye amesajiliwa Kagera msimu huu,
anaangalia weke wapi, ni nafasi nzuri sana ile. Balama Mapinduzi sasa, Balama bado hajaamua cha kufanya. Balama anamimina ndani kule, Ditram Nchimbi, mpira unatua kwa Benedict Tinoko. Wanaanza faster faster sasa vijana.
ara kweli kweli, licha ya kwamba msimu huu alianza kwa majeruhi.
Kibirige sasa, Jackson bonyeza nzuri ile, Nasra Kapama sema twendeni, bado mnao mpira ninyi Kagera. Jackson Kibirige tafuta Yusuf, Yusuf Mhilu anaomba radhi kwamba siwezi kushangilia kwa kuwafunga Yanga, timu ambayo imeitoa ama imemtoa yeye, lakini ile radhi haisaidii kitu, tayari ameshawajeruhi moyoni wananchi hapa. Yusuf Mhilu anasetiwa mpira ambao anauokota eneo zuri, na yeye akijipanga vizuri, akiachia mkwaju moto, mkwaju ambao umeenda kumchanganya golikipa Faruku Shikalo.
Anafunga bao la kwanza kwa Kagera Sugar, bao la saba kwake. Angalia mpira ambao ameuokota kama sadaka hivi, na Shikaro licha ya kudive pengine ameumiza nyonga pale.
Alichokifanya Eric Kibirige ni kupiga mpira chonganishi, Yusuf Mhilu akawa na useti kwa Kevin Sabato Kongwe, Calvin Yondani akaiseti mwenyewe ni kama anampa hivi. Yusuf Mhilu akuwa na la kufanya ni kuachia Fatak ndani ya 18. Eneo la kiungo lina shughuli kweli kweli,
Balama Mapinduzi sasa, Balama anamimina ndani kule katika nafasi, cheza Tinoko yupo chini,
na Patrick Sibomana akamkuta mguu dangerous play. Lakini unaona faida, Tinoko alifanikiwa kufika kwenye mpira na akaucheza, ila goli ile la Patrick Sibomana.
Ngambia njoo kama kutamu. Haruna Niyonzima anaachia pasi kwa Ditram Nchimbi, anachukua sasa katika nafasi nzuri, sasa sema hapana. Patrick Sibomana analalama kwamba Juma Nyoso alinawa,
Kulibali malalamiko, mwamuzi alikuwa pale akamwambia si kitu, cheza mpira.
amechezewa foul Abdallah Seseme, kadi ya njano kwa Mobanka. Mohamed Issa Juma hii ndio amemgharimu na kuoneshwa kadi ya njano.
Mchezo hatarishi, alinyanyua mguu kwenye mpira wa kimo cha kichwa kwa mchezaji wa kwanza katika mchezo huu kwenda katika kitabu cha mwamuzi na kuonywa kwa kadi ya manjano.
Mpira wake wa pili kurusha katika maeneo ya karibu na sebule ya Kagera. Nafasi nzuri ile ikiwa imedondoka ile kwa Ditram
Wakati huu unaweza kusema anaweza akawa anajilaumu Ditram Nchimbi, hakuweza kuzongwa na mtu yoyote, mpira ule ulikuja ukaanguka kwenye miguu yake. Namna ambavyo ameugusa ama alivyokuwa anauunganisha,
Seseme. Anokea Yusuf Mhilu huwa na spidi kweli kweli. Mwamuzi asema ni foul.
pasi nzuri iliyopigwa na Abdalla Seseme Master kwenye njia, Yusuf Mhilu alianza kufungua ile. Ni kiberenge huyu, spidi yake ni kali kweli kweli.
Mhilu wakati huo Kevin Patrick Yonda na kitafakari.
Huu ni mpira mrefu ambao ulipigwa na ulienda kutua kwenye mkono wa Kelvin Yondani, wakati anauokoa kwa kichwa kwa mara ya pili ukatua kwenye mkono, lakini mwamuzi
Kuingia pale Eric Kerusi Mopa apiga deki kuondosha chafu katika eneo lao la hatari. Mwamuzi asema ni foul. Hapa kuna kazi.
Kelvin Sabato, Kelvin Yondani wote ni wachezaji wa zoefu na wote wamevaa jezi namba 5. Huyu namba 5 ila ni mshambuliaji, huyu amevaa jezi namba 5 ni mlinzi. Makosa aliyoyafanya kipindi cha mapema kabisa.
Vina na uchopo mpira kwa Yusuf Mhilu. Bado anamwekea katika nafasi. Hey, hey. Jackson Kibirige.
Nafasi nyingine ambayo Kagera wanatengeneza, Yusuf Mhilu anaweza kuficha na ameiseti. Jackson Kabirige ni kama alikuwa anaua nyoka hivi na mpira wake ukapaa. Setting nzuri kabisa ndani ya 18. Piga shuti.
Anaukosa Adeyum Nasir Kapama. Mwamuzi asema ni foul, elekezwe Yanga. Kama ni kadi ya pili, manake ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu kwa Mohamed Issa Banka.
Kadi nyekundu kwa Mohamed Issa Banka. Kadi ya pili ya njano, hatimaye kadi nyekundu. Yanga watakuwa na dakika zaidi ya 45 za kucheza akiwa pungufu. Ni pigo ile bila shaka.
Ni pigo na sio dogo kwenye mchezo ambao mpo nyuma kwa goli moja. Aliweza kumdhibiti Kevin Kongwe Sabato.
Mkono na mguu vyote kumdhibiti asiende. Ilikuwa ni nafasi ambayo, na hii ni foul yake ya kwanza ambayo alimfanyia Abdalla Seseme kwa kupandisha mguu na mwamuzi akamuonya kwa kadi ya njano. Ya pili alichofanya ni kumpa kadi nyekundu.
Sabato anajaribu kuswichi sasa upande wa pili, Kibirige Jackson pita nao pale, Haruna ni foul, inatoka kadi ya njano. Mwaita Gereza
Haruna Niyonzima alimdanganya kwa mwili Mwaita Gereza, akamwambia tunamalizana hapa hapa. Kijana wa zamani wa African Sports Jackson Kabirigi alikuwa anaondoka, Haruna Kaiwai wakati anajaribu kumtambuka yule Mwaita Gereza, Mwaita akafanya madhambi.
tam kweli kweli. Ditram Nchimbi sasa katika nafasi, Paul Godfrey Hamza sema nyanyuka, anang'ata filimbi, yani anapeta, anacheka Paul Godfrey boxer. Namna gani akaambia vipi? Mael naye ana vituko.
Ditram alitengeneza nafasi, Paul Godfrey Nyang'anya wakati anaenda kama ameutoa mpira ule akaenda chini, kwa anauwai mpira, lakini David Charles Luende alikuwa ameanguka tayari.
Ditram Nchimbi, Patrick anaweka pembeni kule, Patrick bado, Patrick ana mpira ule, Patrick kona.
Kwa anaenda kama masiara hivi, jaribu kuingia kwa kasi, anamtambuka mmoja mmoja, akakunjuka Fataki Patrick Sibomana, mwacha wa kwanza akawa anahesabu anaenda, lakini Zawadi Mauya tayari alienda akablock mpira ule. Kona ya pili kwa Yanga.
Niyonzima Haruna aweka ndani kule, pambana Keruz ni hatari, cheza Tinoko,
Mbona kama shughuli ni kote kote.
shughuli ni pevu hapa, anautoa nje Benedict Tinoko. Balama. Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza cha mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Mwamuzi Abdullah Mwinyi Mkuu kutoka Singida akiwa ndo hivyo amekamilisha. Wakati huo kocha Luc Eymael anamfuata kwamba namna gani, bila shaka na malalamiko yake kutokana na mwenendo. Rido Bedie kocha msaidizi pia, wote wakiwa ni wapi hao, wanakwenda kwa waamuzi kuwafuata Yusuf Mhilu akiwapeleka mapumziko Kagera Sugar akiwa kifua mbele kwa bao la dakika 13, bao ambalo alipambana mwenyewe kama amejisetia hivi. Yonda akafanya makosa na akakandamiza msumari wa moto ambao kwa vyovyote vile Faruku Shikalo alihitaji mikono 100 kuucheza mpira ule ambao ulikuwa na kasi, na kijana akasema siwezi kushangilia dhidi ya waajiri wangu wa zamani ambao wamenitoa katika kabumu hii. Na hivyo vijana kwenda kusikiliza nini walimu watawaelekeza. Dakika 45 zikikamilika mchezo wa VPL uwanja Uhuru Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel. Yanga 0 Kagera Sugar 1 ni half time. Tukutane kipindi cha pili. Mwamuzi Mwinyi Mkuu anasema twende. Yanga atarudi mchezoni. Kumbuka wako pungufu sasa baada ya kadi nyekundu ya Mohamed Issa Juma Mobanka, na mpaka sasa anakwenda kucheza Lamine Moro. Yanga wana dakika za kupoteza. Ditram Nchimbi sasa, Ditram, mwamuzi anapeta kwamba weka hapo, si vinginevyo.
Purukushani kati ya Ditram Nchimbi na Eric Kiaruzi Mopa.
Mwamuzi anasema hiyo ni shoulder challenge, tafsiri yake, na usalama zaidi unakuwa upande wa Kagera Sugar. Yanga wakiwa nyuma, kipindi cha pili kimeanza kwa kasi, lakini bado mpango unaonekana huko vile vile.
Niyonzima Patrick Sibomana, Patrick anajisetia bado, Patrick lazimisha ile, bado mpira unazengea pale, wako chini wachezaji wawili.
Alikuwa anajaribu kwenda kushambulia mwenyewe Patrick Sibomana kwa nyakati hizi. Ameitwa Abdallah Seseme, anaonyeshwa ulifanya pale, niliacha advantage, unastahili adhabu hii. Na ukiangalia namna ambavyo Kagera Sugar wanalalamika lakini tayari ashatoa kadi ya pili ya njano kwa upande wa Kagera Sugar. Ya kwanza akipewa Mwaita Gereza na ya pili anapewa Abdallah Seseme Master Hugo, wakiwa mbele kwa goli moja wageni wa mchezo huu.
Mabadiliko, Ali Ramadhan anaingia na anatoka Jackson Horodi Irige.
Kabirige
Anasema mabadiliko mengine tena, Richard Alfan Ngasa anaingia kuchukua nafasi ya Patrick Sibomana.
Anko
Anko anaingia.
mara ya mwisho akichezea Yanga mchezo dhidi ya KMC,
Seli Niyonzima Haruna Luhenda na watuliza Seseme Abdallah. Seseme bado hajaamua afanye nini. Shikilia mpira ule Seseme Abdallah Omar Mauya, David Charles Luhende, Zawadi Mauya, Abdallah Omar Seseme Kapama Akwea Kongwe na nafasi nzuri anatengeneza ya Kagera Sugar. David Charles Luhende mimina cross nzuri inatoa eneo salama, bado Zawadi Mauya switch upande wa kulia kule sasa. Mwaita watafanya nini Kagera Sugar? Wanasakama hapa kama bundi, anazengea langoni kwa Yanga. Nasoro Kapama anamwekea Seseme Abdallah, Zawadi Mauya angawa pande nzuri sasa kwa David Charles Luhende. Wanagonga tu pasi hapa, wana Super Ngurukumbi Nyoso wamerudi katika eneo lao, wametumbukia tena kwa Yanga. Seseme Abdallah Omar, nipe nikupe, gonga nigonge, utamu uje. Nasoro Kapama anagonga tu vijana Kagera Sugar. Mwaita Gereza ambia lete kama jogoo wa shamba, anaanza kuika tauni hapa eh? Acha tuone labda watafanikiwa kufanya kitu. Seseme Abdallah, watu wanahesabu tu pale. Nasoro Kapama super kweli kweli, kabumbi inapigwa hapa. Wana Super Ngurukumbi wanapiga sexy football, mchezo mmoja mvuto bado.
na tafsiri
Acha tuone shughuli itakuwaje. Mauya anajaribu kuitafuta nafasi, Yanga amegusa sasa. Niyonzima Haruna, Gastini zimeenda, yupo chini nyota wa Yanga naamua kwenda, mwamuzi asema ni foul.
aliacha lineman, lakini
Yupo pale mtoto wa Gisenyi Haruna Hakizimana Niyonzima Ngasa anapita nao vizuri. Mwaita Seseme Abdallah anapoteza. Niyonzima Haruna paka paka rangi pale sasa. Abdallah Seseme, Seseme anampindua pale, anaweka katika nafasi nzuri, weka ndani kule. Kagera Sugar na Super Ngurukumbi wanaweka bao la kuongoza kwa mara nyingine tena. Hakuna anayeamini hapa, wako wachache lakini wanafanya kitu. Ali Ramadhan, Ali Ramadhan anaweka bao la pili kwa Kagera Sugar. Wanakusanyika pale wakiwanyamazisha wananchi ndani ya uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kevin Patrick Yondan, bila shaka kichwa kinauma kweli kweli. Haruna rangi nyingi, janja janja nyingi, mambo kama mazito kwake. Wameuza msikiti au kanisa pale. Tazama hii, Lamine Moro kagusa mpira ule.
katika shuti ambalo amelipiga Ali Ramadhan, Lamine Moro akampoteza golikipa wake, Lakini pasi nzuri ambayo imepigwa na Abdalla Seseme Ugo Master akimwekea fundi Ali Ramadhani Kagawa. Haruna Niyonzima, nyota ambaye alikuwa anachezea shilingi chooni ile ikamwanguka na imepotelea mbali. Wanatanua uongozi Kagera Sugar, mashabiki wa Yanga vichwa chini, coach kichwa kinauma.
Yonan cheza vizuri, baba mzazi alimvisha kikoi kile kongwe, kaambia njoo mwanangu, kaambia baba, na mimi nimekubali.
Mwisho walipoteza pale Kaitaba. Yanga wamekuwa na utawala mzuri miaka ya karibuni, wakimfunga sana Kagera Sugar nyumbani na ugenini, lakini msimu huu ni kama anakataa uteja hapa mpaka kufikia dakika hii.
Unaweza sema mpira umeshatoka.
Kwenda Kevin Sabato, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba tayari umeshatoka.
Tazama shabiki akiwa na mdoli wake,
Amechoka mdoli, amechoka.
alikuja kuwaringishia mdoli, alikuja kuwaringishia mdoli Kagera. Ditram Nchimbi Yipe Namia anamwekea vizuri sasa. Ditram Nchimbi anapiga chenga goalkeeper, mpira umeshatoka. Sasa weka goal kick. Ilikuwa nafasi nzuri sasa kwa Yanga, ndo hivyo imeshapotea, ndo vile mazee. Ditram Adrian Nchimbi hiyo hapo.
Cheza vizuri na Yikpe, alimkimbia goalkeeper akahisi kwamba anaumudu ule mpira na kuufikia, akuukuta na ukatoka.
Zibui anauwai vizuri sasa. Haruna Niyonzima anaweka ndani kule, kona.
Mabadiliko aliyofanya yanaonekana kidogo kuongeza nguvu. Haruna Niyonzima akiwa anatengeneza nafasi. Yipe Damien kabla hajaumiliki kwenye eneo lake, Eric Kiaruzi anakuja na kuondosha kona ya nne kwa upande wa Yanga. Wa wageni na wenyeji hawajapata kitu.
Niyonzima Haruna, nafasi nzuri ile, sasa ni foul. Katakiwa mseme sasa tumekubali. Yipe na mie nafasi nzuri sasa, Yipe nje, ambia vipi hiyo hapo
Alitumia nafasi iliyotengenezwa na Makame akapiga shuti lile ambalo ukiliangalia na namna nyavu ambavyo ziliitika unadhani kama ilikuwa limeingia, lakini ilikuwa ni nje. Mwamuzi anasema ni goal kick. Mashuti yaliyoenda nje yanakuwa 6 kwa upande wa Yanga.
kwa Kagera Sugar. Yanga 0. Yusufu Mhilu, wenzia wako wapi? Wanachomoza sasa. Muhilu bara anatafuta, anamwekea pasi nzuri Luhende Charles, offside, offside,
Alikwisha jenga kibanda na mwamuzi akamwona, kazuia ule ujanja ujanja wake. Walienda vizuri David Charles Luende, lakini namna ambavyo ameuachia Mwilu alichelewa, akakuta mwenzake ameshajenga kibanda.
offside ya wazi kabisa. Wanarudi tena Mwalyanzi.
Na kipigo cha magoli matatu mara nyingi wamekuwa wakipata kwenye michuano ya kimataifa, lakini si kwenye ligi ya ndani.
Ligi imekuwa ni shida.
Ni shida,
Peter Samson wanajipanga tena, wasije wakafunga la nne tena. Hey, hey, Nasro Kapama, Kapama na linga tu pale, oh, ndani kule, cheza Shikalo, wewe unataka kufanya nini? Angalia anavyochukua mali ile Nasro Kapama. Kagera anacheza kwa maringo sana, wanaringa mno. Gonga tu hapa, mpira umemalizika. Yanga wanapoteza mchezo kwa kipigo kikubwa cha mabao matatu. Mecky Maxime amekiri mwanzoni kabisa kwamba Yanga amekuwa akiwasumbua, lakini mara hii amewachapa nyumbani 3-0, 3-0. Vipigo adimu namna hii hasa kwa Simba na Yanga katika mechi za nyumbani ama ligi ya nyumbani.
imekuwa ni adimu. Yanga wanapoteza mchezo wa pili Katika ligi. Mwaita Gereza anauliza mbona kelele hatusikii hapa?
Wapi?
Tatu wanaonesha hapa hapa tatu. Yanga wanasikitika, majonzi. Ndio mchezo wa soka, mchezo wa pili wa ligi kwa mwaka 2020 kwa upande wa Yanga. Wamekuja kupoteza mbele ya Kagera Sugar mabao 3-0. Kagera walikuwa bora sana kwenye mchezo, wakitengeneza nafasi nyingi tofauti na Yanga na wakiweza kuzitumia tatu katika zile ambazo wameweza kuzitengeneza. Goli la kwanza likifungwa na Yusuf Mhilu akiwafunga waajiri wake wa zamani. Goli la pili likifungwa na Ally Ramadhani Kagawa na goli la tatu limefungwa na Peter Samson Mwalyanzi. Mecky Maxime anaondoka kifua mbele.
Naam, yamekamilika yaliyokamilika. Miwa, miwa, miwa imekuwa ikiimbwa sana na leo hii sijui imetibu tatizo gani katika mwili wa wananchi, lakini ndio hivyo tena, matokeo ya mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, Kagera Sugar wakiadhibu Yanga kwa mabao 3-0, na yamekuwa hivyo, yamekuwa ni tofauti sana na ilivyokuwa katika msimu uliopita. Mtibwa walipoteza, Kagera walipoteza michezo miwili, lakini leo hii wamekuja kuadhibu Yanga. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa kwanza na kocha Mecky Maxime wa Kagera Sugar kuniambia ni kipi ambacho uliwamudu Yanga, uliwashika wapi kiasi cha kuwafanya hivi ulivyowafanya ndani ya dakika 90.
Kikubwa kwanza niwapongeze wachezaji wangu, pili niwape pole Yanga. Unaona tumefungwa mechi kibao. Unajua mechi kama hazioneshwi Mtanzania yote kumdanganya ni rahisi sana, lakini football siku zote inachezwa wapi? Kama hivi imeonekana, kila mtu kaona football. Kwa hiyo kubwa niwapongeze tu wachezaji wangu.
Ni kweli kwamba ulinufaika kwa kiasi kikubwa na wapinzani kuwa pungufu na ukatumia faida hiyo kupata mabao ambayo yametanua ushindi ambao umepata dhidi ya Yanga.
Kwa sababu walikuwa wamekamilika, tuliwafunga goli moja. Kwa hiyo walivyopungua basi tumetulia tuna kuwafunga goli nyingine.
Lakini kiufundi unaona ni sehemu gani ambayo wapinzani wako walikuwa dhaifu zaidi ya kwako na udhaifu huo kwa utumia wewe kuadhibu?
Basi mpira siku zote ukifanya makosa mtu anakuadhibu. Sio kama tumeshinda sisi labda tulikuwa bora sana, hapana. Umeona? Yanga nao walicheza vizuri, walifika golini lakini hawakupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo sisi kilichosaidia tumetengeneza nafasi na tumezitumia.
Ni taa ya kijani sasa baada ya mfululizo wa matokeo mabaya, sasa unaweza kwamba ni taa ya kijani mnakokwenda mnauwasha na walio mbele wajiandae.
Hapana, ligi bado ni ngumu, ligi ni ngumu. Ligi inatakiwa ukifungwa jipange, cheza mechi nyingine utapata matokeo, ndo kama hivi. Sisi tumefungwa mechi huko, watu wakasema mnaenda kucheza na timu kubwa, lakini sisi wenyewe tuliamini, tukaamini kwa sasa hivi hapa tunakwenda hapa mpira unaenda kuchezwa, Azam TV wanaonesha, itakuwa fair.
Hongera sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni kocha Mecky Maxime wa Kagera Sugar ambaye leo hii anaondoka hapa Uhuru akiwa na furaha kweli kweli, lakini jitihada za kuweza kumpata kocha wa Yanga kuzungumza katika ama baada ya mchezo huu zimeshindikana baada ya kumaliza tu akaenda ndani na hakuweza tena kutoka nje hata baada ya kufuatwa. Kwa hivyo tumeshindwa kuzungumza na kocha Luc Eymael wala mtu wa benchi la ufundi kwa upande wa Yanga, lakini yamekuwa hayo katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Yanga wakiadhibiwa kwa mabao 3-0 na wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar.
Mchezo ukiwa umeshamalizika na mahojiano hayo yakiwa yamemalizika pia katika hali ya kushangaza, surprise, Yanga 0 Kagera Sugar 3, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu James Samuel, hatuna la ziada. Yanga wakipoteza mchezo wa pili msimu huu. Bye bye.